Mr. Sopa, mbona sura yako inaonekana kama mtu ambaye alikata tamaa? Na sura yako inaonyesha kama mtu ambaye mwenye dalili ya kufa. Shida ni nini Mr. Sopa?
Kwenye haya maisha hakuna kitu kibaya kama kukurupuka. Yaani unapokurupuka tu basi kila kitu chako kinaharibika. Kila kitu unabaki na majuto tu kila siku.
Nisikilize blaza, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Leo nimekuja na jambo zuri sana kwako. Nilikutana na yule mganga ambaye nilimwambia shida zako.
We.
Hey, akaniambiaje? Kwa kipindi hiki kuna baadhi ya viongozi wa serikalini watakuwa pale kwake. Si unajua kipindi hiki cha uchaguzi?
Ndio.
Kwa hiyo watakuwa wanapiga sana nyanga pale.
Ah, okay.
Kwa hiyo basi alichoniambia kwamba wiki inayofuata inabidi wewe nikupeleke pale ili ukashughulikiwe hilo swala lako. Na nilimgusia tu japo kwa ufupi, ila amenielewa. Cha msingi sasa, utapokutana naye mwambie shida zako zote ili akusaidie mambo yako yote yanayokuzonga ili arekebishe. Mimi namwamini sana. Sawa ndugu yangu?
Hakuna tabu bro, hakuna tabu brother yangu. Sio nikulipe nini katika hili.
Basi sawa ndugu yangu.
Shukrani bro.
Sawa. Jiandae sasa.
Hamna shida bro, hamna shida.
Sawa.
Mimi sikutoi bwana.
Haina noma.
Huyu ana shida gani? Simu yake haipatikani. Nyumbani kwake hayupo. Ofisini pia hayupo. Au ameamua kunikimbia baada ya kugundua nina ujauzito? Sawa.
Teacher, nikuongezee maji? Haya.
Dadangu Asma, upo?
Nipo, sivyo unaniona?
Nisikilize dada yangu, sawa? Naomba tena unisikilize kwa makini. Huu umbea tu nimekuletea. Na umbea nakupa bure. Najua unaga hela wewe. Sasa sikiliza dada yangu, nikwambie kitu. Naomba ukomae kwenye biashara yako ya uji ili uweze kufanikiwa. Sawa? Kama akili yako yote ulikuwa unamtegemea Sopa, futa. Na tena futa. Hivi ninavyokuambia, Sopa hana kazi. Sopa kafukuzwa kazi. Sopa mwizi. Ameiba waya, shirika limemfukuza. Hivi ninavyokuambia hapa, Sopa namlisha mimi kuanzia asubuhi, kuanzia jioni mpaka usiku. Kwa hiyo dadangu, komaa kwenye biashara yako ya uji. Kama ulikuwa unamtegemea yule bwana kwenye maisha yako, umeumia. Yule bwana sasa hivi hana maisha mjini. Hivi ninavyokuambia hivi, kuanzia Jumatatu au Jumanne anatolewa katika ile nyumba aliyopanga. Anafukuzwa kidako mkingisa. Upo nyonyo.
Umemaliza?
Kwani kwa tinaanza nilikwambia?
Kwa sababu najua umefuata kwangu hela na mimi sina hela.
Najua kwa maana unauza uji.
Hey. Bro. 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 Sasa habari yako bwana?
Ah, safi kwema.
Ah, kwema. Ah, sasa samahani, wakati natoka bafuni pale nimesikia unamuongelea Sopa. Ehe, sasa nataka kumfahamu vizuri Sopa ni nani?
Ah. Yaani unavyoonekana unahitaji umbea. Sawa ndio eh? Sasa mimi ndio rafiki yake Sopa. Sawa. Na mimi siri nyingi za Sopa mimi ndo nazo. Sio mtu mwingine. Na zimejaa hapa kifuani. Sasa hichi kifua unachokiona hapa sio kifua cha kuhifadhi umbea. Hichi ni kifua cha mapenzi. Sawa basi. Sasa cha kufanya sawa. Mimi katika umbea huaga na bei zangu. Sawa. Je, labda nikuulize swali. Umejiandaje?
Ah, sasa hapa hela sina. Sasa unaona hata mazingira yenyewe toka bafuni hapa.
Okay. Sasa labda nikupe menu ya umbea. Maana mimi na menu yangu ya umbea.
Sawa eh? Tafuta shilingi 30,000. Ukikosa sana shilingi 20,000. Sawa? Ukipata hela hizo nitafute. Sawa eh? Mimi niko mtaa ule pale. Umeona ule mtaa?
Hapa.
Eh, hapo hapo. Pale mimi ni dalali maarufu sana. Niulizie dalali Toshi. Ukifika tu mimi nakugaia umbea.
Ah, sawa.
Sawa eh? Ah, fanya hivyo basi.
Ah, sawa, nitakucheki. Asma, kwa nini umenidanganya? Mimi najua nakutana na mtu new, mtu mpya, hajawahi kabisa, kumbe mtu mzima mwenzangu. Najua nikija hapa siku ya leo patakuwa patashika, nitasumbuka sumbuka nini, kumbe kitu used tayari kabisa. Asma, kwa nini umenidanganya?
Kiukweli hata mwenyewe sielewi. Yaani sijui kitu gani kimetokea. Huenda labda nilivyokuwa kijijini, vile nilivyokuwa naendesha labda baskeli, labda kuna kitu kimetokea, lakini mimi sijui chochote.
Kijijini kuendesha baskeli sijui. Ah, sawa basi, tutaishi tu hivyo hivyo, haina shida, tutaishi tu. Ah, baskeli si ndio itakuwa imesababisha kijijini huko. Ah, sawa.
Kwa hiyo ticha ndo unaniacha?
Hapana, sikuachi
Hapana ticha, naomba usiniache. Kiukweli mimi sijawahi kufanya mapenzi na sikujua kama una mapenzi matamu kiasi hicho. Nakuomba ticha usiniache.
wewe, mimi sikuachi, naenda kuoga bafuni.
Sawa, nakupenda.
Ah! Shemela. Mwa.
Vipi Shem?
Safi.
Za siku?
Kwema tu shemeji yangu.
Mbona mpatikani? Si wewe si ndugu yako wote hampatikani. Nimewatafuta sana eti.
Yaani shemeji, labda mimi nikwambie ukweli. Yaani wewe ndio peke yako tu ndio upatikani. Yaani mimi pale kwako nimekuja zaidi ya wiki mbili na kutafuta. Nikanajiuliza huyu mtu vipi? Au atakuwa amesafiri?
Nilitoka kidogo. Vipi? Ndugu yako yuko wapi?
Unamuulizia Tetesi?
Yeah.
Sijui nikwambieje shemeji yangu. Tetesi amepatwa na matatizo. Tetesi alipigwa na watu wasiojulikana. Na hivi ninavyokuambia Tetesi bado yuko hospitali. Ajui anaingia, ajui anayetoka. Hivi hapa tunajiuliza, tunazika hapa hapa au tunasafirisha?
Toshi, usiseme hivyo. Naomba mi niende nikamwangalie.
Unaposema nenda nikamwangalie, sema twende tukamwangalie, sio niende nikamwangalie. Twende wote tukamwangalie.
Sawa, twende.
Sasa ndio maneno.
Tetesi Ramadhani,
Enes.
hizi ni ngapi?
30 hizo.
Tetesi hizi,
70.
Tetesi. Haya, hii.
1.
Ehe, ehe, ehe.
3. 4. 50.
Tetesi.
Habari yako Nesi?
Salama, karibuni.
Asante. Tetesi mambo.
Poa.
Samani, nyinyi nani yake mgonjwa?
Huyu ni mchumba wangu, alafu huyu ni rafiki yake.
Nesi. Huyu jamaa namkumbuka sana. Alikuwa dereva wangu wa bodaboda. Ananipeleka Kinondoni, Masaki, Kitambaa cheupe tunakwenda kula bata huyu. Namkumbuka sana huyu jamaa.
Dada, huyu mgonjwa tulitaka tumruhusu hapa, anaendelea tu vizuri. Sasa nenda ukalipie tu hapo uje hapa nikupe maelezo.
Sawa, haina shida.
Mwanangu vipi? Chuma ipo. Maana kutoka hapa tu. Breki ya kwanza kitambaa cheupe. Tunakwenda kuenjoy kula bata sana mwanangu. Yaani nimemiss bata wewe.
Nesi, mbona huyu mgonjwa wetu anaonekana kama dishi kama limeyumba hivi? Hivi tunaweza kweli kuishi naye mtaani huyu? Asije akabaka watoto wa watu. Maana namuona kama kwenye uzombi hayupo, kwenye udishi hayupo. Hivi nakuaje?
Ndugu yangu, mimi nimepona mimi. Ndio maana ananiruhusu.
Nesi tayari?
Sasa naomba wewe na huyu mgonjwa, naomba mtoke hapo nje, nataka niongee na huyu kidogo.
Una mshikaji sasa, au anaenda mwenyewe?
Anatembea tu, ana tabu.
Natembea mimi mwenyewe vizuri tu. Nesi, afu na ule mkojo wangu utanimwagia, nilikuwa nimeuacha pale bahati mbaya tu.
Haya, sawa. Sasa inabidi huyu ni hayupo sawa kama unavyomuona. Ana tatizo kidogo la kumbukumbu. Kwa hiyo kama tulivyoandikia mule kwenye daftari lake, muhimu tu mzingatie dawa na atakavyoondoka hapa, atakavyoona mazingira ya nyumbani, atakuwa sawa. Hana shida kubwa sana. Na kingine, itakapotokea changamoto yoyote ile, mumrudishe hapa hospitali.
Sawa, haina shida.
Sawa, karibu.
Haya, asante.
Haya, poleni.
Haya, asante sana.
Maisha haya yanaenda resi sana. Umeona hapa? Palikuwa pana makaburi hapa. Hapa. Lakini sasa hivi bahari, umeona maisha yanavyobadilika. Yanaenda resi sana. Grace, mpenzi wangu, hivi umeacha kupika biriani? Maana biriani yako wewe ni tamu, ulikuwa unachanganyaga na mchuzi wa kinyonga. We! Wote walikuwa wanajaa hapa hivi. Watu huko kote. Umeacha kupika siku hizi?
Sikiliza Tetesi mpenzi wangu, usijali nitakupikia.
Na wateja pia waje, wateja pia waje, sio mimi nipike mimi peke yangu, wateja pia wajae kama mara kwanza yani.
Sawa, usijali.
Okay.
Toshi, kama tulivyoshauriwa hospitali. Hapa itabidi unisaidie kitu kimoja. Itabidi unisaidie kumtembeza huyu. Unampitisha pitisha sehemu ambazo alikuwa anapita mara kwa mara ili arudishe kumbukumbu kiurahisi. Naomba unisaidie kwa hilo. Mimi niko tayari hata kukulipa. Nitakulipa 300,000 kwa mwezi.
Sawa. Sasa mimi nikatai tena 300,000 tena. Nikatai mimi nani? Mimi nani? Labda Douglas kuongezea labda. Huyu mimi ni rafiki yangu. Kwa upande mwingine ni ndugu yangu.
Kabisa.
Hii ni ajali tu. Kama ajali nyingine. Atakuwa sawa tu. Labda cha msingi labda. Si unajua kwenye kazi kuna kuwa na marupurupu. Yaani zile emergency zile kabla tarehe 30 labda shika 2000, shika 3000. Hizo ndo nilikuwa naulizia, sijui zitakuwepo bonus hizi.
Alafu kitu kingine ndugu yangu, kwenye hiyo 300,000 mimi nitakuongezea. Nitakupa milioni hizi 2. Unitembeze mpaka Kariakoo, nipeke Mwananyamala. Mwananyamala kuna washikaji zangu wengi sana kwa nakula nao bata fresh, yaani tunaenjoy sana. Alafu kutoka hapo nipeke mpaka Ikulu. Ikulu kwa Diamond nimesoma naye, Alikiba wote wa WCB wote wale marafiki zangu. Yaani mambo yatakuwa fresh ukifanya hivyo. Nitakuongeza milioni 2 tena.
Tetesi,
Mpenzi wangu.
Kwani rais wa Tanzania ni nani?
Rais wa Tanzania yule si yule Heno Heno.
Heno heno.
Yule Heno Heno. Nani huyu? Kingwendu.